Kwenye video yetu ya iliyopita tuliishia kwenye kufanya marudio na warm up game kabla tujaanza somo letu la leo. So kwenye hii video tutaanza somo letu rasmi la leo. Somo la kwanza nisema ni kujitambulisha, unaitwa nani? So yeah, hapa ni 叫什么名字, inamaanisha jina lako wewe ni nani? Okay, nitasema labda 我叫 Liwe, jina langu mimi ni Liwe. Kwa hiyo mtu akikuuliza ni 叫什么名字, inamaanisha jina lako ni nani wewe? Utamjibu 我叫, mimi naitwa labda Abdul, 我叫 Abdul, 我叫 Ramadhan, 我叫 Mwajuma, 我叫 Angel, 我叫 Anna, hivyo. Yeah. So maana ya 叫 ni kuitwa, unafahamika kama. 什么什么 ni what, what's your name? So ni 叫什么名字, jina lako wewe ni nani? 名字，名字 inamaanisha ni name, jina, jina lako. 我 ni mimi, so ni 叫什么名字, jina lako wewe ni nani? Utajibu 我叫 Liwe, mimi ni Liwe, au 我叫 Abdurrahman, 我叫 Kelvin, 我叫 whatever your name is, utajibu tu. So hii character amba mjifunze kuiandika 叫, 叫 inamaanisha kuitwa. 什么 ni what, kama nilivyosema. 什么 ni what. Kija 名字, 名字 ni jina lako nani wewe? Nimekosea, sorry. 名字 jina lako nani wewe? So kwenye lugha ya Kichina majina yao yamegawanyika katika sehemu mbili, jina la familia na jina la muhusika. Na siku zote jina la familia ndo linaanza kabla ya jina la muhusika. Let's say Liwe, huyu hapa mtu akisema anaitwa Liwe, jina lake ni Yue. Li ni jina la familia. Kwa mtu akisema ni Liwe, huyu Yue ndo jina lake, ila hii Li ni jina la familia. So practice na mwenzako au wewe peke yako. Let's say mimi ndo na practice na wewe wakati tunaangalia hii video, so nakuuliza hivi, ni hao, ni jiao shama mingzi, habari, jina lako ni nani wewe? Haya, wewe sasa hapo uko the other side, jitahidi kunijibu. 我叫 Baraka, ni jiao shema mingzi? Unaniuliza, unasema jina langu ni Baraka, jina lako wewe ni nani? Kwa mimi nitakujibu 我叫 Winisha. After naendelea na conversation yetu, so let's practice. Wewe ni Baraka, mimi ni Winisha. So naanza mimi. 你好，你叫什么名字? Okay, jibu sasa hapo afu then niulize. So yeah. Okay, huu ni mfano ambao unaweza kufanya self introduction. Naanza kujielezea mimi ni nani, natoka wapi na nina miaka mingapi. So nitaanza. 我叫李宇，我是美国人. Jina langu ni Liu, mimi ni Marekani. 我的年龄是23岁. Nina umri wa miaka 23. 我的国籍是中国, uraia wangu ni wa China. Kwa hiyo let's say unataka kujielezea wewe sasa, okay. Utaanza kusema 我叫, let's say natumia jina Baraka kujielezea. 我叫 Baraka, 我是 Tanzania 人. Mimi ni Baraka. Mimi ni Mtanzania. 我的年龄是23岁, nina umri wa miaka 23. 我的国籍是 Tanzania, uraia wangu Ni wa Tanzania. So yeah, practice na kujielezea wewe ni nani, una umri wa miaka mingapi na wewe yako wapi. Mfano wa pili, ukitaka kumtambulisha rafiki. Okay, nataka kusema huyu ni rafiki yangu anaitwa Liming. So nitasema 这是我的朋友，他叫 Liming. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Liming. Haya, nataka kusema kazi yake ni mwalimu. 他的职业是老师. Kazi yake ni mwalimu. Okay, nataka kusema kwa hiyo namtambulisha huyu Liming kwa dada yangu. Sasa nitasema 我想介绍你给我的姐姐. Ningependa kukutambulisha kwa dada yangu. So yeah, unaweza ukajaribu kupractice, labda unataka okay, fanya hivyo, unataka kumtambulisha nini mwalimu wako kwa dada yako. So utasema 这是我的老师，他叫 labda Winisha. 他的职业是老师。我想介绍你给我的姐姐。So utasema huyu ni mwalimu wangu anaitwa Winisha. Kazi yake ni mwalimu. Ningependa kukutambulisha kwa dada yangu. Practice, yeah. Moving forward, kwa leo ili tusiwe tumesoma vitu vingi sana, tuishie hapa kwanza. Then next video nitatambulisha maneno mapya ya hii lesson.